Ako wapi? Na malaika wangapi?
Amelala hapo. Wawili.
Mariamu amegeuka akamwona nani?
Yesu.
Endelea.
Inazidi kusema, inazidi kusema Yesu amesimama asijue ya kuwa ni Yesu.
Ndiyo. Ndiyo. Hakuwa anajua kuwa huyu ni Yesu. Mariamu hajui huyu ni Yesu, anadhani Yesu ako wapi?
Amelala.
Endelea.
Inazidi kusema mwalimu wangu, Yesu akamwambia mama, unalia nini?
Ndiyo. Yesu akamwambia Mariamu, unalia nini?
Unamtafuta nani?
Unamtafuta nani?
Unamtafuta nani huku?
Ehe.
Huku akidhania ya kuwa ni mtunza bustani.
Ndiyo. Mariamu alikuwa anadhani Yesu ni mtunza bustani. Endelea.
Akamwambia, Bwana, ikiwa umemchukua wewe uniambie ulipoweka.
Akamwambia Bwana. Kwa hivyo Mariamu anazungumza na Yesu, anamtafuta ye, na Mariamu alishaona Yesu ako ndani ya kaburi.
Yesu kaburi.
Nauliza swali yangu, huyu aliyekuwa analala ndani ya kaburi jina lake nani? Kwa sababu Yesu tumeshampata ako nyuma ya Mariamu.
Takbir!
Muda wangu umekwisha bado? 1:18 kitabu cha Wakorintho wa kwanza.
Wakorintho wa kwanza.
Tunafundisha taratibu kama watoto wadogo ndio muelewe.
Mwalimu wangu, nakuomba kwa heshima yako mwalimu wangu, swali ungerudia.
Ehe. 1:18. Imeisha.
Imetosha, imetosha,
Washaelewa. Wasiporudia sinakuja dakika 5.
imetosha, imetosha.
Hapo ni kabla ya kufufuka.
Kwa hivyo ni kwamba ni zamu ya Wakristo kujibu swali hilo.
Mwambie. Asema hapo alishafufuka.
Dakika 5 ndio hizo, twende kazi. Dakika 5 ndio hizo.
Eh?
Mwalimu huko
Nakusubiri tu sana.
pale nimefurahi sana kwa sababu amemaliza mada.
Karibu na kaburi, nje yake analia.
Eh. Ehe.
Basi akalia hivi, akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi,
Eh. Eh. Aliinama na kuchungulia ndani ya nini?
ya kaburi, akaona malaika wawili, malaika wawili.
Eh. Oh, aliona nini? Aliona Yesu. Lakini yeye hapa akalaza mtu hapa akasema Mariamu alikuja akaona nani? Hii ndio wanadanganyanga watu.
Ni sarakasi tu.
Mwalimu, enda 20.
Inasema hivi, akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo ulipolazwa mwili wake
Eh. Kabisa. Eh. Eh. Hapo alipokuwa amelazwa mwili wa nani?
wa Yesu
Yaani mwili wa Yesu ulikuwa umefanywaje?
umelazwa.
Mwanzo. Lakini malaika sasa anaketi mwingine kichwani na mwingine wapi?
Mwingine mguuni, miguuni.
Sasa akiwa wamesimama hapa hivi hawa malaika.
Naam, hayuko hapo.
Maria, nani Yesu hako hapa? Ameshavuka. Sikiza hao malaika.
Aya 20.
Aya 20.
Naye huko hawezi fika huko, ni wajanja wale.
Hawezi fika. Eh.
Naye akiisha kusema hayo,
Eh. Akiisha kusema hayo,
akawaonyesha mikono yake
sasa Yesu ayumo wapi?
kaburini, amefufuka,
Ameshafanyaje? Sasa akiwa amefufuka, akiwa nje kule, akawaonyesha nini?
mikono yake na ubavu wake.
Liza na nini?
Basi wale wanafunzi wakafurahi walipomwona Bwana.
Amefufuka.
Amina.
Soma maandiko na umalize. Mwalimu, hao malaika wanatoa ripoti bado.
Naam.
Kitabu ni cha Mathayo ama Luka 24:6.
Luka 24:6 inasema hivi, hayupo hapa,
Eh. Eh. Malaika sasa ndio hao wanatoa ripoti, hayupo hapa. Wao walileta zaidi wakaweka mfano hapa. Malaika wanasema hayupo wapi?
hayupo hapa, amefufuka.
Amefanyaje? Shindwa kwa jina la Yesu.
Sumu mbuku bomumu yu.
Mwalimu, 24:30.
Naam.
Kitabu hicho cha Luka.
24:30.
Eh.
Haya, inasema hivi, wanaleta sarakasi.
Eh.
Inasema 30.
Eh.
24:30 inasema, ikawa alipokuwa ameketi nao chakulani, alitoa mkate, akaubariki, akaumega, akawapa.
Ndio. Ndio. Eh. Ndio. Eh.
Yakafunguliwa macho yao,
Yakafunguliwa macho yao mpaka ya Mariamu yakafunguliwa, ya kwamba
wakamtambua, wakamtambua.
Eh.
Kisha akatoweka mbele yao.
Eh. Alafu Eh.
Wakaambiana, je, mioyo yetu haikuwaka ndani yetu hapo alipokuwa akisema nasi njiani na kutufunulia maandiko?
Twende. Eh. Eh. Kabisa.
Wakaondoka saa ile ile wakarejea Yerusalemu, wakawakuta wale 11 wamekutanika wao na wale waliokuwa pamoja nao, wakisema, wakisema, Yariti andika hii, wakisema, Bwana, Bwana amefufuka kweli kweli.
Eh. Wakasema, wakasema, Eh. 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 Yesu, Yesu Haleluya.
Amen.
We.
Ametingiza kichwa anasema ni kweli hapa.
Wewe ulikuwa unauliza vitu gani hapa? Mwalimu, tunaendelea kuonyesha kabisa Yesu alikufa na akafanyaje?
Naam. Akafufuka.
Akafufuka. Si ni ukweli mwalimu?
Naam.
Hebu tumuulize Yesu katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:32.
Matendo ya Mitume. Si mambo ya pasta mkorofi hapa. 2:30 na ngapi?
Na mbili.
Ndio tunaua naye. Inasema
Yesu huyo Oh, nani alimfufua?
Yesu huyo Mungu alimfufua. Mungu alimfufua.
Alifanyaje? Waislamu wakisimama hapa wanasema Mungu ni muongo.
Hawa.
Ati Mungu anasema alimfufua nani? Yesu. Na wanasimama wanasema Mungu ni nini?
Mungu.
Maliza andiko.
Mungu alimfufua na sisi sote tu mashahidi wake.
Nani? Wanafunzi wote ni mashahidi ya kufufuka kwa nani?
Kwa Yesu Kristo.
Waislamu peke yake ndio wamekataa ushahidi wa wanafunzi wangapi?
Si Waislamu mwalimu wangu. Hawa wameketi hapa.
Oh, hao pekee.
Vitabu vinakubali.
Angalieni hawa hawa.
Ya.
Maliza andiko.
Inasema
Soma andiko mwalimu.
haya, tulikuwa 32. Basi yeye akiisha kupandishwa hata mkono wa kuume wa Mungu,
Alipofufuliwa akapandishwa mpaka mkono wa kuume wa nani?
wa Mungu.
Sasa hilo shauri la Yesu kukufa na kufufuka, Mungu mwenyewe aseme. 2:22 3.
Inasema 2:23. Tuanze 22.
Anza na 22.
Enyi waume wa Israeli, sikilizeni maneno haya.
Waume wote wa Israeli na waume wote wa Lodwar wasikilize maneno haya.
Yesu wa Nazareti, mtu aliyedhihirishwa kwenu na Mungu kwa miujiza ya na ajabu na ishara ambazo Mungu alizifanya kwa mkono wake kati yenu kama ninyi wenyewe.
Yesu wa Nazareti, kabisa, twende kabisa.
Haya.
Si ungekuwa unasoma tu niki
Imetosha.
bahati yake.
Imetosha. Asante sana, tunashukuru kwa sababu ya hayo. Ni saa ya Waislamu, walimu wa Kiislamu kusikima na kuweza kusema ya kwamba wamejibiwa swali lao. Ndio, dakika ni 5.
Mwenye akili ameelewa. Alafu hii naye ameweka mate pole pole, unamwaga mate sana kwenye mic.
Hata hii afadhali kasina ule wa kwanza ndio ilikuwa inanifukia mpaka lips.
Kasina ako sawa, hana shida. Ndio mnaanza eh?
Anacheka.
Dakika 5, 20:11 Yohana. Rudieni, mtu mwenye akili enda usome hii andiko nyumbani tu. Uone mimi naongea ukweli ama Biblia iko sawa ama huyu amekuja kudanganya hapa, kwa sababu hajawahi kusikia hiyo swali tangu anaumbwa. Amechanganyikiwa. Twende vitu.
Inasema mwalimu wangu, inarudia kwa kila ambaye kwamba anataka kuwajibika.
Ndiyo. Safi.
Lakini Mariamu alikuwa akisimama karibu na kaburi,
Lakini Mariamu anasimama kwenye kaburi ya Yesu.
nje yake analia.
Ndiyo, ndiyo.
Basi akilia hivi, aliinama na kuchungulia ndani ya kaburi.
Ehe. Aliinama kwenye kaburi. Yeye anasema hapo Yesu alikuwa ashafufu. Sikiliza uongo, mwili bado iko ndani. Endelea.
Wakaruka hii andiko mwalimu wangu.
Rudia tu taratibu,
Akaona malaika wawili
Akaona malaika wawili ndani ya kaburi.
wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa mwili wake, mwili wake Yesu.
Safi. Ndiyo. Mwili wake nani? Imeandikwa ijaandikwa?
Tena imeandikwa, inarudia ikisema hivi, na kila anayetaka kuona aone.
Rudia. Ndiyo.
Nasema mwalimu wangu, kitu kwa kichwa chetu.
Soma andiko vile ilivyo.
Inasema
Hata angalia hata kwa simu yako kama haijaandikwa Yesu, mimi ni muongo. Rudia.
kwa kila anayekuwa na simu angalie. Akaona malaika wawili wenye mavazi meupe wameketi, mmoja kichwani na mmoja miguuni, hapo alipolazwa, ulipolazwa mwili wake Yesu
Ehe. Safi. Ndiyo. Ndiyo. Hapo. Kumbe mwili wa Yesu ulikuwa ndani ya nini?
umelazwa.
Endelea.
Inazidi kusema, nao wakamwambia, mama, unalilia nini?
Nao. Safi. Ndiyo.
Akawaambia, kwa sababu wamemwondoa Bwana wangu, wala mimi sijui walikomweka.
Akawaambia. Ehe. Akageuka nyuma.
Akamuona Yesu, Yesu wawili kaburi amesimama.
Akamwona nani? Kumbe kuna Yesu wangapi? Mmoja ndani ya na mwingine. 15, 18 wa Korintho wa kwanza.
Inasema hivi mwalimu wangu, Allahu Akbar.
Waislamu takbir. Allah tabaraka wa taala amesema walibabaishiwa mtu mwingine wakamdhani ni nani?
Mwingine Yesu,
Na hapa kwa kaburi kuna nani?
Yesu, Yesu.
Na nje ya kaburi kuna nani? Kumbe Yesu ni wangapi? Mmoja bonoko amesulubiwa. Endelea.
Inasema 18 inasema kwa Biblia inasema, na hapo nao wao waliolala katika Kristo wamepotea.
Ndio. Ndio. Na hapo nao wao wamefanyaje? Takbir.
Inazidi kusema, wanasema nasoma kwa kichwa changu, na hapo nao waliolala katika Kristo wamepotea, kama katika Haya tu tumemwamini Kristo, sisi tu maskini kuliko watu.
Endelea. Harakisha. Endelea. Poteza muda baba, Ndio. Kama unamtumaini Kristo, ndio 15:15,
Inasema hivi mwalimu wangu, 15:15 inasema hivi mwalimu wangu, naam, na sisi tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo wa Mungu,
ndio. Na hao wote mashahidi wa uongo wamesemaje?
kwa maana
Kwa maana hao mashahidi wa uongo wanasema
tulimshuhudia Mungu ya kuwa alimfufua Kristo ambaye hakumfufua
amemfufua nani? Ambaye takbir. Kumbe Mungu hajamfufua nani?
Kristo.
Endelea.
Inazidi kusema hivi mwalimu wangu, Inazidi kusema kwa kuwa naam, tumeonekana kuwa mashahidi wa uongo kwa Mwenyezi Mungu, kwa maana tulimshuhudia Mungu ya kuwa amemfufua Kristo ambaye hakumfufua, ikiwa wafu hawafufuliwi.
Endelea. Ambaye ndio ikiwa babu yako hajafufuliwa mpaka leo, kwa maana
Kwa maana kama wafu hawafufuliwi, Kristo naye hakufufuka.
ndio Yesu naye 8:21 Yohana.
8:21 inasema,
Hakuna takbir. Yesu hajafufuka. Biblia utupe Biblia kwenye choo kama ukubali. Twende vitu.
8:21 inasema, basi akawaambia tena,
Yesu anawaambia tena nyinyi ambao mnataka Yesu akufe achukue dhambi zenu.
mimi naondoka, nanyi mtanitafuta, nanyi mtakufa katika dhambi yenu.
Yesu naondoka na nyinyi wote wa Kristo tamtafuta Yesu. Takbir. Hakuna dhambi Yesu amechukua.
Inarudia mwalimu ikisema,
Hakuna dhambi Yesu amechukua hata moja.
hata moja
Wote wanakufa katika dhambi zao.
zao.
Kwa nini mnakufa katika dhambi zenu? 12:30 kitabu cha Mathayo.
Mathayo 12
Mmechokoza nyuki, mnaongea ongea mbili. Twende vitu. Mnaumia leo.
12:30 inasema,
Alafu ndio mkutano umeishia hapo. Twende vitu. Takbir.
alafu tisa
Mpaka kesho muandae mada nyingine, mnaumia, mmeleta mpaka kasina leo. Kesho muandalieni mada nzuri, mwache kumvalisha kisuti ya Gikomba. Twende vitu.
12:30 inasema hivi mwalimu wangu, mtu asiye pamoja nami.
Ndio. 38.
38 inasema hivi mwalimu wangu, kitabu cha Mathayo. Hapo baadhi ya waandishi na Mafarisayo wakamjibu wakasema, mwalimu, tunataka kuona ishara kwako.
Hapo wakamuulizaje? Mwalimu, tunataka kuona ishara ya kukufa kwako Bwana Yesu.
Akajibu akawaambia,
Yesu anasema mtu yoyote anamuuliza Yesu kuhusiana kukufa kwake, Yesu anamjibu aje?
kizazi kibaya na cha zinaa,
Kizazi kibaya. Kumbe anayetuuliza habari za kifo anaitwa kizazi kibaya na nini?
kibaya, kizazi cha zinaa pia
Wanaotaka msalaba ni kizazi kibaya cha nini?
kibaya cha zinaa.
Yote hapo ukitaka msalaba, Biblia inakwambia ni kizazi kibaya, mwana haramu. Hata Biblia hiyo. Yesu amefunga kila kitu, hajakufa msalabani.
Watadhani ni Qur'ani.
Qur'ani inasema, na kwa ajili ya kusema kwao sisi tumemuua Masihi Isa mwana wa Mariamu mtume wa Mwenyezi Mungu, hali hawakumuua wala hawakumsulubu.
Imetosha, imetosha, imetosha. Asante, asante.
Asante sana.
Na
Naomba leo tuchague mada ya kesho. Acheni nyinyi kila siku nachagua. Sisi tuchague mada ya kesho.
ndio tunakupa nafasi, tunakupa nafasi.
Sisi tuchague mada ya